Tuzungumzie kwanza marafiki wanafiki. No support, unafiki mwingi. Ah, kazi yako nzuri ile, no support.
Kuna mwingine anaona kabisa umeburunga, anasema ai sasa una kitu, una kitu. Utafika mbali. Kumbe wewe au umevuruga hapo, yani hataki kuambia ukweli ili ufike mbali. Anaona nitakupush, nitakupika pika ili uive kisanaa. Kumbe bwana anaburunda, hujui kitu chochote kabisa. Kwa nini usiniambie ukweli kwamba hapa umezingua? Lakini kwenye sanaa yangu kweli mimi nimepitia vyote vyote. Na ukiangalia mimi hakuna comedian yoyote ambaye yani hapa Bongo sijui comedian ambaye simjui na ambaye sijapita kwake. Yani ni kweli, lakini mtu akishafika, mimi ambaye naweza nikasema yani ana moyo wa kipekee ni TX Dula. Umeona Mnyama.
TX Dula mnyama.
Kwa sababu hata ukimpigia simu yani it's obvious anapokea, anakusapoti, yani vitu kama hivyo. Yani mimi namu appreciate, ni comedian ambaye afanyeje alingi. Lakini kuna wengine ndugu yangu. Wewe mimi comedian, hakuna comedian simjui, sijui wao wacheka tu, sijui wao wa wapi, sijui wao ambao sio wacheka tu. Mimi wote nawajua na walichonifanyia mimi najua. Subiri nikifika next levels nitasema kwamba walinifanyia nini, lakini hatupendani kwa kweli wasanii. Mimi nashangaa sijui kwa nini. Kwa nini mimi ukinipush, kwani hata ukinipush mimi kwa muda fulani tu nitakumbuka ule wema wako, kwa nini mimi nisahau? Lakini
Hebu mpe kwanza ushauri TX Dula.
TX Dula, ngoja ni
Mwambie sasa ngoja muangalie, angalia kamera alafu mwambie ngoja sasa nikushauri.
Sasa wewe TX Dula, ngoja nikushauri.
Angalia kule.
TX Dula mnyama, ngoja nikushauri. Unaona sasa kama hapo watu wanaku-DM sana. Kwa nini usiwe unafanya na nini promotion wanao ni DM watoe 200 200. Si utapata hela wewe? Au wale wanaoandika na nini? Wanaoandika caption kwenye page yangu. Offer, natoa offer 200 200, unafanya tangazo lako. Uone wewe Dula utapiga hela 200 200 zikusanye, usiwe mchoyo.
Asiwe na tamaa.
Asiwe na tamaa. Uza hata 100 100, 50 50. Wewe upige hela wewe.
Mwambie wale watu wanaokuja kusema TX Dula na kushauri sana, wewe wanalipa 100 100 tu.
Wale TX Dula wanaosema wanaotumia na nili logo yako ya kushauri. Kwa nini wasiwe wanakupa hata 50 50? Wewe upige hela wewe Dula, upige hela wewe. Nakushauri acha tamaa, uza hata fanya hata 100 100 upate kipato.
Okay, moja ya bro ambaye anaibeba sana industry ya comedy Bongo sasa hivi, mmoja huyo mtu ni yupo vizuri sana TX Dula, kuanzia TikTok, kuanzia stand up, kuanzia mtaani, kuanzia kwenye endorsement, sasa hivi tunamwona anapiga sana. Unahisi comedy inanyanyuka kwa kiasi hicho, kwamba imekuwa na nguvu kiasi hicho, tofauti na miaka ya nyuma comedy ilikuwa inachukuliwa kidogo mtu zinakuwa zimeruka?
Naona sasa hivi comedy inaruka sana, na ukiangalia kwenye hii tasnia comedian wa kike ni wachache sana, na I hope mimi nitafanya kazi, nitapambana one day na mimi nakuja kuchukua tuzo yangu ya mwanamke bora comedian, kwa sababu mimi na play role nyingi stand up comedy, mimi I believe nafanya na ninaweza, na ukiangalia ni wasanii wachache sana wa kike wanaofanya stand up comedy kwa sasa, na before stand up comedy haikuwepo, ilikuwa ni comedy tu za kuchekesha. Sasa hivi naona comedy inakuwa. Ukiwa comedian sasa hivi sasa ni kama msanii, unaweza ukatangaza nina show yangu, mfano Linah Comedy, Linah Festival Comedy, naweza nikafanya vitu kama hivyo, kama Nandy alivyokuwa anafanya Nandy Festival, vitu kama hivyo, naweza nikafanya Linah Comedy Festival, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho comedy inanyanyuka sana, na I hope mbeleni kitakuja kuwa kitu kikubwa sana. Kama Mpoki juzi ameomba afanye performance watu baki. Baada amemuomba meneja wetu MC Kisori afanye performance hata dakika 10, aoni kwamba ni jambo kubwa kwamba na yeye msanii mkongwe ana appreciate kazi tunazozifanya. Vitu kama hivyo mimi na appreciate sana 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 sana.
Kuna kitu kimoja na comedy, usanii wa jumla, lakini usanii wa comedy. Comedy bwana ni watu ambao vitu wanavyo present ni kama vitu rahisi, vitu vya kijinga, lakini ni watu ambao wapo smart sana, watu ambao kichwani kiukweli wanakuwa na akili, na tena siku hizi ndio wapo wengi sana wasomi. Ni kwa nini imekuwa hivyo?
Sisi Tanzania wanasema tujiajiri. Kwa hiyo
Kwamba mmeona sasa kazi ya kujiajiri ni comedy.
Sasa unafikiri nini? Jiajiri, jiajiri, jiajiri. Tanzania imesema tujiajiri. Kwa hiyo sisi tunajiajiri.
Si ndo fursa hizi kama tukizipata tunazitumia vizuri. Kwa hiyo usiseme ni watu wako smart. Jiajirini, mama kasema au Tanzania imesema tujiajiri. Sasa ndo tunatumia opportunities bwana hizo. Usiseme tumerukwa akili, ni opportunities za kujiajiri.
Okay, good sana. Ungependa kwa mpaka sasa hivi hatujaona kama kuna tuzo serious za macomedian Bongo. Ungependa hivi vitu viwepo, labda ungeweza kushauri wale wahusika?
Ya mimi ningewashauri ozo, yani nikishatengeneza jina nikawa mtu mkubwa, yani mimi nitafight hizi tuzo ziwepo, kwa sababu ukiangalia, ukiingia TikTok, when you are bothered, you are stressed, you are out of mood, but when you go there in TikTok utakuta comedians, they are giving you happiness, yani wanakufurahisha. Yani ukiperuzi tu utamkuta TX Dula unyama, utakuta ile nafanyaje, nimechoka kuwa na amani, in fact hebu TANESCO tuzimieni umeme bwana, utakuta unafurahi, utakuta vitu kama nini. Mimi kuna sini yangu nimecheza kama kungwi,
Wewe huyo.
Nafanyiwa ukungu, ukiingia utakufa uzimie, vitu kama hivyo tunawafurahisha watu. Kwa hiyo isepati na sisi inabidi tuwekwe kwenye part yani ya kwamba tuna kitu tuna contribute, kwa sababu sisi ndo tunawafurahisha watu mkiwa stressed, yani vitu kama hivyo.
Good, good, good sana, good sana, good sana, good sana. Comedy Tanzania imekuwa juu. Sasa hivi tunaona mpaka mnasaini mikataba.
Yeah, tunapata ma endorsement. Watu wanapata endorsement kimasiara siara vile. Ndo hivyo, when you fight, when your efforts are seen, people watakupush, utapata endorsement. Na ukiwa uringi, yani mimi yani sikubaliani na watu wanaolinga. Umenunua, umepata crown majuzi unalinga, umepata sijui ICT unatamba nayo mtaani unalinga. No, for what? Wewe usiwe peace, kumbuka ulipotoka, vitu kama hivyo.
Okay, sawa sana. Kuna hili swali nilitaka nisikuulize lakini ngoja nikuulize. Tofauti na comedy unafanya nini?
Tofauti na comedy nina mgahawa wangu, kwa hiyo naendesha endesha biashara hivyo mdogo mdogo. Vitu kama hivyo. Ila ni soon naenda kufungua duka Kariakoo. Nina mgahawa mkubwa tu kule nyumbani huko Mpiji. Upo. Kwa hiyo soon naenda kufungua duka Kariakoo na nitawaambia watu waje kufanya matangazo na walipa hawa hawa ma comedians na watumia hawa hawa, wanasema njoo nikulipe bwana unifanyie tangazo, atakataa hela.
Hela inakataliwaje?
Nakataliwaje? Namwambia nifanyie na kuandikia, tunafanya kama endorsement. Na kulipa 500,000 utazikataa, hata 200,000 utazikataa.
Hata laki.
Hata laki utazikataa unifanyie tangazo? Awe hawawezi. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Mimi soon nafungua duka langu Kariakoo. Kwa hiyo wataliona tu if not huu mwaka unaoanza nitalifungua duka. Mimi na fight and I don't depend on someone's effort. Mimi na fight kwa effort zangu hivyo, yani naamini nitafika mbali. Mwalimu Hamasa alisema hatuendi mbali, ila mimi nitafika mbali.
Mbali wapi?
Mbali mbali sana, kama naiona tu umbali huo ninaoenda kufikia. Vitu kama hivyo yani mimi unanifuata unanikuta nipo kwenye mjengo wangu amazing hapo.
Ah, kumbe kuwa na mjengo ndo kufika mbali.
Na kuwa na ma endorsement mengi bwana.
Kuwa na endorsement ndo kufika mbali.
Ndo kufika mbali. Kuwa na endorsement ukiwa na pesa unafika, yani ukiwa na pesa ni kiasi kwamba unaweza ukagawa 10,000 10,000 lakini haikuathiri kichumi chako.
Okay.
Umeelewa?
Huwa una msimamo? Huwa yani labda ukishikilia msimamo fulani mimi siwezi kubadilika. Kwa mfano bwana mimi siwezi kufanya kazi fulani, ukisimamia umesimamia hivyo. Mimi ndoto yangu ni kitu fulani siwezi kuyumba. Au wewe unabadilika badilika? Kwa kifupi huna msimamo. Ipi inakudefine vizuri? Una msimamo, huna msimamo?
Mimi na msimamo kwa kweli. Nikisema yani nikishaamua kutoka rohoni this no no ni no kweli. Kabisa mimi.
Hata tukulipe.
Yani hata unilipe, yani ni no ni no kweli. Mimi yani hicho nakubalia. Kweli mimi nina misimamo yangu. Nikisema hichi kitu kweli sifanyi. Yani nalinda status yangu, sifanyi au let's say Nalinda brand au let's say yani vitu vingine, kuna vitu vingine kwenye maisha yani vitu kama hivyo yani.
Nalinda brand.
Yani nikisema no ni kwa kweli mimi kwangu ni no kweli. Yani sirudigi nyuma, yani nakubali, yani roho yangu tu ikisha sita ni Mungu anafuata nafsi yangu. Ikisema hapana Linah hiki hapana, sifanyi kweli.
Okay, good sana. Lakini kuna wale watu ambao wanakuwaga ya tuseme Wanawake marafiki nasikiaga kuna kuwaga kuna unafiki sana yani. Tusizungumzie nini? Nazungumzia kule kusapotiana katika vitu vya kawaida, kucholana.
Anakuchola wanawake, unajua it's better mimi umpate mwanaume anaweza akakusupport kwa industry ya sanaa.
Sana ndio.
Lakini umpate mwanamke mwenzako, yani it's not easy ya kusupport ndugu yangu. Yani
Ni kwa nini mnakuwaga mnaoneana wewe?
sielewi yani waga kuna kitu gani hapo? Yani mpaka mwanamke mwenzako akusupport. Ai sasa sijui amekukubali mpaka nchi ya sita.
Turudi kwako wewe, unawasupport au na wewe ndo wale wale?
Mimi sasa bado sijawa, yani sijapata fame kwamba
Hata basi kwenye films kuna hata maisha tu ya kawaida unakuta kuna ile wanawake kukunjiana kunjiana fulani, kuchekeana kinafiki, ukimwona mwenzako ana geto zuri, huyu anadanga, yani ni vile unafiki unafiki mwingi, majungu.
Hata kudanga ni kazi ndugu yangu.
Majungu majungu yale wewe huwa ufanyi, huna majungu.
Mimi kwa kweli kilichonibeba sana nao ni mpira. Mimi ukinikuta stori zangu sana sasa hivi ni mpira. Afu yani najikuta nakutana sana na watu wa mpira afu na wadada wanaopenda sana mpira. Kwa hiyo ukitukuta stori nyingi utakuta tunamzungumzia Kibwana, tunaizungumzia Simba. Kwa hiyo mimi masuala ya kukaa sijui tunaanza kumsengenya fulani, hapana. Yani sio nanili yangu, sio passion yetu hiyo. Sisi sasa hivi nimeshukuru sana kitu cha mpira kimenifanya yani nibadilike. Yani ila obvious hata nyuma mimi nilikuwa sipendi majungu. We just kama nimekukosea ni fight direct kwamba Linah wiki umezingua bwana, sio anze kunisema pembeni. Na mimi kama umenichukiza na kufuata direct nakwambia oya wewe umezingua mwanangu. Hapa yani so yani hapa so unyama. Kwa nini uanze kunisema pembeni wewe mwanamke mwenzangu? Au kama yani kuna deal, kuna deal tu tunapatiana. Unasema wewe nimepata deal fulani, kwa nini usiniunganishie, usinifanyie connection? Mimi nikipata obvious na nafanya kwa wenzangu. Hata mtu akiniomba Linah ni support hiki, nikiwa nacho mimi nampa. Mimi sinaga kinyongo yani. Niko mtu poa sana yani, na naomba Mungu aniendeleze na huu moyo hata nikifika mbali.
Huwa unafanyaje pale mtu anapoongea kitu ambacho wewe hukubaliani nacho? Yaani yeye tuseme ni kama debate, mawazo yako na yake hayaendani. Mfano nichukulie mfano rahisi, wewe ni Yanga alafu nakuta mtu wa Simba anasifia timu yake na wewe unasifia timu. Huwa unafanyaje pale ambapo naona wewe kipointi unashindwa wewe?
Mimi waga natukana. Nasema acha ujinga, yani nakutukana matusi yale ya nguoni. Bwana unazengwa, yani hivyo. Nikiona nimeshinda umenishinda hapa, yani naweza na panic. Naanza kutukana. Mimi ndo sasa point hapo siongei tena. Sasa unakuwa sasa unaanza kuwa nanili, unaanza kuwa kutukana na vitu kama hivyo. Mimi siwezagi kunanili.
Kwa nini labda utukane? Yani wewe unaona mwenzako amekushinda point, kwa nini utukane?
Kama kuna interview moja niliwahi kufanya. Ilikuwa tumefungwa Simba, ile mechi tuliyofungwa juzi na Simba hapa tulicheza.
Okay, ndio.
Nikakutana na shabiki anasema, kaka, sasa Kibu Denis anakufunga, sijui nani papa na nini anakufunga. Nikasema wewe unaongea nini? Akaja juu sana. Nikasema unaongea ujinga, nikapanic, nikawa naongea sasa sisikiki kwenye mic. Naongea, ushaona ile unapiga kelele. Nikasema what are you talking nonsense just. Yaani pale alichelewa kidogo ningemtukana mimi, maana matusi yanatoka chapu.
Kwa hiyo mtu usiyekubaliana naye bora umtukane tu.
Bwana.
Kuna wengine wanarushaga mpaka ngumi.
We, mimi kuna mimi sasa kwenye kugombana siwezi. Kugombana, jamani. Mimi lakini katika familia yangu yani ni wagomvi sana sana. Yaani ukimkutana na shangazi utasema huyu ni mwanaume kauzu.
Mna kiwashi.
Yaani maaskari hadi walikuwa wanaogopaga kuwafuata naniliwa. Kina baba zangu shangazi naogopa kuwafuata nyumbani, ni wagomvi. Yaani kizazi chetu ni cha watu wagomvi sana. Vitu kama hivyo yani da.
Huyu ndo Linah bwana anakuambia yeye akiona unamshinda sana point, bora tu akwambie jambo baya ili uchukie. Sasa unaamini ukishamtukana pale atachukia, atashindwa na hiyo point.
Atakushika mashati. Sasa hapo ndo tunarudi sasa, tunaacha kubishana, tunarudi kwenye ugomvi. Kuna mtu wengine hawawezi kuruhusu mwanamke ugombane na mwanaume iza. Hata mdada wakikuta mnagombana lazima kuna watu watawaamua. Sasa ile mada si umeifuta. Hamtobishana tena, kila mtu amekosa. Sasa mshindi ni nani hapa? Si nyote mmeanza kugombana.
Okay, tunapomalizia bwana, exclusively tuongelee stand up comedy peke yake. Vipi safari yako ya stand up yenyewe kama yenyewe, labda umeshaanza, umeshasimama majukwani au ndo unaanza?
Nishasimama majukwaani. Kuna kipindi nilisimamaga nikafa. Ninachekesha watu. Aisa mimi sitokaga ni sawa. Na hiyo show ilikuwa kwa Mr. Romantic. Mr. Romantic anafanya ushairi lakini waga na tunapataga platform ya kwenda kuperform sisi comedians. Nilikufa, oya wewe, sitoka nisahau hiyo siku. Mpaka na hapo nilikuwa nimevaa kivichekesho, nimejifunga taulo langu.
Ukajua taulo linachekesha?
Nikajua nimevaa ndara na nili ndara mbaliga.
Au ukajua ndo zitawachekesha watu.
Sasa zile movement nikasema hapa nikiingia pap, kitendo cha kuingia hapa, watu oh.
Watu watakufa ubao.
Oya we, sasa ngoja nianze kupiga seti. We, nilikufa mimi. Soka nisahau hiyo siku nilikufa. Nachekesha mpaka nikawa najikanyaga kanyaga. Watu hawacheki. Unajua hiyo
Kwani si unawashtua oya chekeni vipi mmechanganyikiwa nini?
sasa yani unajua ogopa kumchekesha mtu live hivi. Yeye inauma sana.
Asa unamwambia we pale ukishapiga punch yako si unamwambia we hapa cheka.
Mimi sasa sikia nikwambie, kuna mwingine nikiona sasa hapo. Sasa hivi nishawajulia. Nikiona hawacheki namwambia kwa hiyo kwa nini hamcheki sasa? Kwa hiyo ina maana mimi sichekeshi au? Sio lazima watacheka hapo. Lazima.
Kwa hiyo ndo unaondoka na hiyo point tatu.
Naongea na point tatu angalau wacheka hata niseme na mimi nikiwa navuta ka clip nachukua kwa alikocheka.
Kumbe kuna kuwaga na video ndefu mnakataga padogo palipochekesha.
Hapa wewe hujui. Unatafuta pale watu uliposema wakaseka, wakacheka vicheko visivyoisha.
We.
Ndio na post watu wanasema huyu bonge la comedian, kumbe ulikufa huko nyuma.
Nitawaambia kina 7-Eleven
Wewe.
kwamba kumbe mnakataga vipande akina Mcha, nitawaambia mnakataga pale palipochekesha.
Sasa mcha huyo mcha ni mnafiki unajua. Tulikuwa tunafanya naye lieso. Wewe yule. Ukikosea nakwambia hapa umezingua, hakuna punch. Yaani ni mnafiki mcha wewe asikwambie. Na nilivyoona amechaguliwa ameenda watu baki, nikasema bora Mungu amesaidia. Unafiki utapungua.
Sasa hivi workshop unafiki umepungua.
Workshop upo lakini si
Wewe mwenyewe ni mnafiki.
mimi sikomentigi kweli. Tukiwa workshop sikomenti na nyamaza. Mimi nasubiria ni comment, ila kuna watu wana comment wao wanakuchana umezingua.
Wewe hutaki wakuchana kweli?
Mimi wanichane bwana, ndo nitafanya vizuri. Ukiwa unasifiwa wakati si ndo nilichokwambia watu wanakuja una kitu utafika mbali, kumbe anaona uwezi. Si bora kuambia ukweli.
Okay, labda kwa inavyoenda unaonaje utakuja kusimama hiyo ulikufa. Utakuja kusimama jukwaani ukachekesha au tayari ulishasimama na umesha?
Tayari nilifanya show majuzi, nilichekesha, walicheka watu, nikasema at least nafanya nini improvement ya kwa hiyo na kingine kwenye maisha yangu ambacho sitosahau nimefanya audition sana. Kuna audition ya Lamata. Sasa ilikuwa tarehe 18 mwezi wa pili. Wewe watu sijui 3000 watu wanatoka Bagamoyo wanakuja, wanatoka Arusha wanakuja kufanya audition ya Lamata ile ya majuzi. Tunafukuzwa, tunapigwa virungu na nili. Hiyo audition story. Sasa hivi sifanyi audition yoyote, watu wanakuwa na watu wao. Sifanyi tena Audition, sifanyi audition.
Audition.
Yeah. Eti sijui wanatafuta wasanii, wanakuwa na wasanii wao wale. Mimi sifanyi tena ni.
Hawana wasanii, si wanachukua walioshinda.
Wewe. Wanakuwa na watu wao. Wewe just imagine watu 2000 na mpaka saa hizi watu waliopigiwa simu ni watano. Eti kweli jamani watano sasa mliitisha Amna, uliitisha audition ya nini?
Ndio waliokuwa wanatakiwa. Yeye akusema waje watu 3000, alisema audition waende. Kwa hiyo watu wangeenda watu 10, sawa.
Hapana bwana. Kuna angewatafuta basi akawasoti hata akaangalia kwenye tamthilia hao watu watano, sio kutuitisha. Tunajua jua lilituchoma. Tulifukuzwa na maaskari hadi wa kulinda walikuwepo ndugu yangu. Mimi nakwambia fahamu mchezo nini? Audition mimi siendi tena. Nimenyosha mikono hivi.
Kuna kitu gani watu hawajui kuhusu stand up comedy? Yaani wanaijua comedy labda wanaangaliaga wanacheka wanafanya, lakini hawajui kuhusu stand up comedy ambacho ni exclusively kwenye stand up comedy. Stand up comedy inatakiwa weje?
Stand up comedian first of all inabidi uweze kuandika seti mwenyewe.
Kuandika serious serious.
Unaandika serious. Yani yani ni kama it's like una solve mathematics, let x be y, let x, unaumiza kichwa. Sio kwamba unaamka from today nitaenda nichekeshe. No my dear. Ni process zinatengenezwa kwenye stand up comedy.
So you mean comedy is not a joke?
Comedy sisi ukienda kupresent kwa watu it is a joke, lakini when you are serious fighting to make it, to write a good set, it is a hard job, so you should just concentrate, you should set your mind so that you can be able to write a favorable thing which will make people enjoy and be happy when you are representing it to the stage.
Mnasikia watazamaji, stand up comedian, stand up comedy, vichekesho wima, uchekeshaji wima sio utani. Anapochekesha pale ni utani, lakini anapo
Wewe, watu wanaandikiwa seti huku, unashinda unakalili, watu tunaandika madaftari, unakuta daftari, si unakumbukaga madaftari kipindi unasoma ya mase yamejikunja hivi, unakuta yani yamejikunja fulani hivi, mnakumbuka yani kuna kaengo fulani unakuta kamejikunja. Ndo sasa kwenye comedy unakuta watu wana madaftari yamejikunja hivyo, unafunua, unaperuzi karatasi moja.
Na unakaa unasoma, baada ya kuandika unakaa unasoma serious.
Unasoma serious kama Hakuna.
Ulichokuwa unakimbia shule hakuna.
Yaani ni vile vile tu, ni sawa unaruka mkojo, ndio kukanyaga vitu vingine pale. Kwa hiyo yani kwenye sanaa obvious sanaa nzima ni unarudi shule, kuna kusoma ma script kama unacheza scene, lakini stand up comedy ni ngumu. Inabidi uwe mtunzi mzuri, yani uweze kuandika, yani uwe na vijitu fulani ambavyo utafanya watu wacheke. Ukipewa punch sawa, mtu anaweza akakupa idea, weka punch fulani, unaiwekaje kama wewe sio mwandishi? Kama sio mwandishi, utashindwa uiconnect, uifanyeje, inakushinda pe.
Okay, cha kumalizia tunapomaliza hapa, unaweza ukatoa neno gani?
Mimi naweza cha kumalizia hapa. Mimi nitawa congratulate mashabiki wa Yanga kwa kulipokea to be among the Yanga fans, na tuendelee kuimba wimbo wa Fobi ule wa champion. Champion. Ya, ni wimbo mzuri sana ingawa watu wanaukanda.